Naam, ni wako tena LDJ nasababisha kupitia E7Pass ni movie bila kuchoka. Sasa bila kukuchosha tunaanza kwa mchizi mmoja alikuwa anaangalia namna gani atakavyofanya. Anataka kujitoa uhai. Wakati anafanya hili, kuna mdada alimuona, ikabidi amuwahi mchizi mapema kabla hajafanya maamuzi anayotaka kuyafanya. Jamaa anamwambia, mimi sijafanya hivi kwa kupenda, ni hali ngumu ya maisha mpenzi wangu. Jamaa anaitwa John na huyo anayeongea ni mpenzi wake kabisa ni. Kwa hiyo imekuwa kama bahati tu binti kamkuta jamaa mpenzi wake anataka kujinyonga. Anamwambia angalia jinsi ambavyo maisha tunayoishi mpenzi wangu, siwezi nikakuhudumia hata. Udada anaitwa Sara. Dada anamwambia jamaa, kwani imetosha mimi kukufanyia lote ninayokufanyia? Inatakiwa wewe focus na masuala yako ya kusoma chuo cha sheria, lakini sio kuwaza kujiua. Inatakiwa usome kisha ugraduate na pia uje unisaidie mimi Sara. Unavyoongea ni kama rahisi mpenzi wangu, utatoa wapi hizo pesa unadhani? Na unajua kabisa sina mtu yoyote wa kuweza kunisaidia mimi kupata hizo pesa. Sasa nitawezaje kwenda shuleni na kumaliza elimu yangu sasa? Kwa upendo binti alionao kwa jamaa akamwambia, nimeuza shamba la baba, kwa hiyo hizo pesa zitakufaa wewe uende ukasome hiyo degree, ukamaliza uje unisaidie mimi. Kitu leo inaitwa When a Woman Loves. Nimeita kwa kupitia DJ wako Eli. Hasa jamaa baada ya kupata ile pesa kutoka kwa binti anajiandaa ili aondoke. Alisafiri jamaa kwa msaada wa binti na baada ya miaka miwili alimaliza degree yake ya sheria na leo sasa anarudi nyumbani. Alimkuta binti akiwa bado anamsubiri mshikaji amalize masomo yake ili waje waendeleze na maisha yao vizuri. Ilikuwa furaha sana kwa binti alipomwona mchizi wake. Hakuamini, alimuita John, ni wewe? Ya, ni mimi kama unavyoniona. Basi baada ya kupokeleana na stori nyingi zikaenda, leo jamaa anajiandaa sasa anatoka. Yaani amefika tu lakini pia bado anataka kuondoka. Binti anamuuliza jamaa kwa ustaarabu, lakini jamaa anakuja juu kwa ukali. Unaniuliza maswali mengi mengi, mimi nikujibu lipi? Nianze na lipi? Sawa basi nijibu hilo, unaenda wapi kwa sasa? Okay, sikiliza, nisamee kwanza, nitaka kukuambia toka jana. Sikia, nimepata nafasi ya kwenda kuishi ambapo wanasheria tu ndo tunaruhusiwa kwenda kuishi kule. Kwa hiyo nitaishi kule moja kwa moja. John, sio fair kabisa, umekuja tu na kuondoka, basi twende wote. Ah, Sala samahani, siwezi kwenda na wewe kabisa. Jamaa alilazimisha akaondoka. Baada ya kuondoka muda ukapita. Leo jamaa anakuja kwa binti anampatia cheki ya hela. Binti anasema, "He, ni 5000 naira." Ha, 5000 naira. Siamini kabisa yani. Ah, Sala usijali. Kwanza kabisa natakiwa kusema asante sana ni Sala kwa kila kitu ambacho umenifanyia. Kila kitu nilichonacho kwa sasa na kila kitu ninachokimiliki, vyote vinatokana na wewe Sala. Sala alifurahi sana kusikia maneno kutoka kwa mchizi, asijue linalokuja hapo baadaye. Mchizi anasema samahani, mimi siwezi kukuoa wewe Sala. Sala anasema, ha, unasemaje huwezi kunioa mimi na kati hii pesa inatosha kabisa sisi kupanga harusi yetu. Hii hela inatosha kabisa mpenzi wetu sisi tukapanga harusi yetu na mambo yakakaa sawa. Hii ni mipango yako Sara. Wala haukuwahi kunisikia mimi naongelea swala la kukuoa wewe. Ah, hebu subiri kwanza. Unamaanisha nini kusema kwamba hii ilikuwa ni mipango yangu? Eh? John, niambie. Ah, Sala samahani. John hapana. Haiwezi kuwa John. Unaelewa lakini John unachokisema? Kwa miaka 5 John nimekuwa nikikusubiria mimi, nimefanya kila kitu kwa ajili yako John. Basi wakati huo binti anajaribu kumweleza jamaa ni jinsi gani ambavyo walivyofanya kwa ajili ya yeye kujinyima na kumfikisha hapo jamaa alipo. Anamwambia nimefanya mimi kila kitu kwa ajili yako, nimepika, nimefanya kila kitu, umetembea na mimi kwa wakati ambao ulikuwa unahitaji, lakini leo unakuja kusema kwamba huwezi ukanioa mimi John kweli? Hebu angalia. Kwa hiyo hii cheki ndo inalipa kila kitu. Ah, Sala sikiliza. Yaani ndio maana mimi nimefanya kukupatia hiyo hela. Nadhani hiyo inaweza kafidia kila kitu. Pia naelewa ni maumivu gani ambayo ulionao kwa sasa Sala, lakini nakuomba uwe mwelewa pia nielewe. Yaani na appreciate kila kitu ambacho ulichonifanyia. Yaani huwezi amini kweli. Na appreciate kila kitu na ndio maana nimekupatia hiyo cheki. Hiyo cheki itaweza kucompensate kila kitu ambacho wewe umekifanya kwa ajili yangu mimi. Unamaanisha kwamba hii karatasi ndio inaweza kafidishia muda wote ambao mimi nimefanya kwa ajili yako John, eh? Hii karatasi. Basi binti akaona tu bora niichane hii kwa sababu huwezi ukafidishia mapenzi na pesa ambayo unaitumia kwa muda mchache pia inakuwa imeisha. Ah, Sala sikiliza.
Sikiliza kwanza Sara, nisikilize. Yaani sikiliza. Yaani wewe ndo unatakiwa unisikilize mimi. Umenitumia kwa huu muda wote. Yaani hata kama kusema kwamba ulikuwa na feelings hata kwangu hata hakuna. Lakini Sara unafanya kosa kubwa sana kuchana hiyo karatasi. Unazihitaji hizo pesa. Hizi pesa. Yaani hizi pesa. John, nakuomba tafadhali toka. Sara sikiza, toka John. Nimesema toka John, toka kwenye nyumba yangu na kwenye maisha yangu. Sitaki kukuona, toka. Tulia, toka John, toka. Naam, hiyo ndio shukrani ya punda ni mateke. Basi Sara aliamua ku move on. Aliamua kutafuta kazi kwenye bar fulani hivi. Hapa alipofika kuna wachizi walikuwa wanapanga njama hivi ya kutaka kumfanyizia mchizi mmoja hivi asaini baadhi ya mikataba ambao walikuwa wanataka kuifanya. Jamaa anasema yani leo akija basi itakuwa ndo siku pekee kabisa tutakayoitumia ya kuweza kufanikisha huu mchongo. Basi binti alisikia maongezi yao, mara jamaa alifika akasema, hey blood, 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 huyu mchizi huyu ametoka nje na sasa amekuja kuonana na wachizi wake baada ya muda kidogo kupita. Huyu jamaa huyu anaitwa Damian. Basi alifika akamwambia, sawa wachizi wangu, leo inabidi tunywe tulewe vizuri kabisa. Ni binti alileta kinywa pale kwa mshikaji. Wakati huo jamaa akiwa anapiga story na washikaji zake, simu iliita, ikabidi atoke kwa nza kwenda kuongea na ile simu. Inaonekana ilikuwa simu ambayo ni asili kidogo, hivyo hakutaka marafiki zake wasikie. Wakati ametoka tu kwa marafiki zake walimwekea sumu kwenye kinywaji chake jamaa. Wakati huo binti aliona kila kitu. Wakati jamaa alipomaliza kuongea na simu ile, anarudi kwenye kiti chake kuja kuendelea na kinywaji. Binti alifika mapema akamwambia, samahani, hao watu ni wabaya, wanataka kukufanyizia. Unaongea nini wewe? Huyu binti anaongea nini wewe? Namuelewa kweli binti anaongea nini? Wewe unaongea nini wewe malaya wewe? Samahani, hao watu wanataka kufanyizia, wanataka kukua. Wewe unaongea nini hapa binti? Na kuomba niamini, nimeona akikuwekea sumu kwenye kinywaji chako. Sasa hebu subiri basi kwanza. Kama ndo nivyo, chukua hii hapa, kunywa, alafu tuone sasa kwamba kweli na sumu au haina. Jamaa alivyoona rafiki zake wanajitetea sana, ndipo alipogundua kwamba binti anachokisema ni kweli. Jamaa alivyoona wamegundulika chapo akasepa. Jamaa kwa na namna ikabidi achukue uangalifu wa binti kulinda usalama wake, ikabidi amfikishe kwake binti anapoishi. Akasema asante sana nani. Akasema pia fanya kazi kama hii itakuja kuletea shida nyumbani, tuna shida na mfanyakazi wa ndani. Binti akasema sawa, niko tayari kuifanya hiyo kazi ya ndani. Sara alikubali haraka sana kuifanya hii kazi kwa sababu pale alipokuwa anafanya kidogo ilikuwa inahatarisha usalama wake. Kuja kuoneshwa hapa bibi yake na Damian. Familia ilimpenda sana na kumkubali Sara hapa, na hatimaye alianza majukumu yake rasmi ya kazi za ndani. Leo Sara akiwa jikoni, jamaa alimfuata ili kamwona jamaa glasi ilimponyoka. Wakati anaviokota vipande vya glasi, kimoja kilimchoma hivyo akatoka damu. Jamaa akabidi amfanyie huduma ya kwanza binti. Wakati anamfanyia huduma walipiga story sana yani kwa wakati ule. Sara alimsimulia jamaa historia yake ya maisha na changamoto zote alizopitia. Jamaa naye alimsimulia vile vile historia yake yote. Katika stori ziliponoga walitaka kuingia mbali zaidi. Binti alishtushwa kwa sababu bado ana jeraha moyoni la jamaa John, hivyo hajalisahau kabisa ni hadi leo. Hasa leo hapa nyumbani kuna ugeni umefika. Hey, unaitwa nani binti? Naitwa Sara. Oh, kumbe wewe ndo Sara. Ah, mdogo wangu karibu sana nyumbani. Udada aliyefika anaitwa Olivia, ni mdogo wake kabisa na Damian. Anamwambia sasa kaka, kuna boy ambaye mimi nimempenda, niambie ni boy gani huo? Kuna mkaka hivi mmoja. Ah, inaonekana umeshampenda yule mmiliki wa mabasi hapa Nigeria, Damian. Okay fine, samahani. Lakini kama kweli umempenda mlete kwenye chakula jioni tule naye ili wote tumuelewe hapa nyumbani, si unajua tena. Wakati ulipofika jamaa aliitwa nyumbani. Wakati huo binti akiwa anahudumia familia macho kwa macho alikutana na John. Kwa hiyo John ndo ni mchumba wake na Olivia. Binti aligundua ili jamaa alishtuka sana, ikabidi amfuate binti jikoni, aende akamtie mikwala. Binti anamwambia ni kwa sababu ya pesa eh? Yaani umekuja kumfuata hapa Olivia kwa ajili ya pesa, utumie pesa zake kisha usepe. Sitakubali ufanye hili. Hivyo nitamwambia Olivia kila kitu, sitakuacha ufanye hili kabisa kwa Olivia. Jamaa anajivuna, anamsikilizia binti anavyosema, anamwambia sasa sikiliza, hauna kitu chochote cha kumwambia. Unajua kwa nini? Nina video zako za utupu hizi hapa. Binti alishtuka kabisa yani. Ese jamaa amekuwa katili sana, anasema ukisubutu kumwambia tu lolote yani, hizi picha zako zote zitaenda mtandaoni. Kwa hiyo chunga, kuwa makini yani. Sasa baada ya kile kitisho, binti alibidi akae kimya avunge. Leo tena jamaa amefika nyumbani, alimkuta binti anafanya usafi. Alivyoiona shape ya binti kiholo kilimshika, ikabidi atekenye kwanza hizo mbavu. Kisha akamsogelea binti akasema nimekumisi sana. Binti alimpa kofi. Jamaa alistuka sana yani, kwa sababu anajua Sara anampenda sana yani. Hakuamini unanipiga mimi kofi eh?
Hilo nalo lilipita. Hasa jamaa kwa sasa anajiamini kabisa kwamba Sara hawezi akaongea lolote lile kwa Olivia. Kwa hiyo anafanya kila kitu akiwa anajiamini kabisa. Leo akiwa amekaa na Olivia, jamaa alishtushwa na muonekano wa Sara wa leo. Wanasema kila mwanamke ni mzuri, ila sema ni matunzo tu. Leo jamaa kidogo moyo wake unaanza kumshuta kwa nini alimwacha Sara. Hivyo anaumia sana akimwona Sara yuko na Damian. Alishindwa kuvumilia, ikabidi amfuate Sara amwambie Sara, sikiliza, mimi bado najihisi na feelings kabisa kwako, yani naomba unisamehe kwa yote niliyokufanyia na turudiane. Shut up, unaongea nini? Upuzi gani unaongea huo? Kumbuka yote ambayo ulionifanyia, uliniumiza sana yani. Sitaki mahusiano na wewe wala sitaki ukaribu na wewe, umenielewa? Kisha Sara akapita pembeni yake, huyo akaenda zake. Jamaa alivyoona hivyo bado roho inamsuta. Akaona hapa ngoja tu ni haribu kabisa. Akapiga simu kwa mchizi wake akamwambia, sasa sikiliza, zile picha naomba uzitume sasa hivi, mtumie jamaa kwenye namba aliyotaka kutumia sasa hivi, naomba mtumie. Wakati jamaa amekaa huko, Damian alishangaa kuona meseji ile, anaangalia alikutana na picha za utupu za binti. Alistaajabu sana, alirudi nyumbani hana story na mtu wala Sara. Sara mwenyewe alishtuka, leo inakuwaje? Kwa nini imekuwa hivi? Basi kama kawaida yake ilibidi amfuate jamaa kwenda kumpelekea chakula, anamwambia samahani, nimekuletea chakula unachokipenda sana, ni kama hautajali, naomba uchukue ule. Jamaa hakuwa na story na Sara kabisa ni. Jamaa alichoona tu ni kufunga mlango kisha akaondoka. Sara bado anastaajabu. Sara alichoshwa na hii hali, ikabidi amfuate jamaa. Umekuwaje siku hizi Damian? Kwani nimekuwaje? Damian umebadilika sana siku hizi yani. Siku mbili tatu hivi Damian mimi sikuelewi kabisa yani. Tumeingia kwenye mahusiano na wewe ukasema tutakuwa tofauti, lakini sasa sioni kabisa yani. Yaani unaniona mimi kama takataka hivi mbele yako. Mimi nakufanya kama takataka. Ndiyo Damian mimi. Ndiyo Damian, hapana, ni wewe ndo ambaye umejifanya takataka. Kivipi Damian? Unataka kuona eh? Ndiyo. Sasa ngoja nikuoneshe. Sasa jamaa ilibidi aweke aibu pembeni, amuoneshe binti picha zake za utupu. Alivyomuonesha binti akataka kujitetea tetea, jamaa akamwambia sikiliza, yani sikutaki kwenye maisha yangu na uondoke hapa nyumbani, sitaki kukuona. Binti aliondoka pale, ikabidi arudi kwake. Aliporudi kwake alimkuta jamaa John yupo nyumbani kwake, anamwambia Sara, nimekufuata, kuna issue nataka niongee na wewe ya msingi sana. Hatujui ni issue gani ambayo alimwambia, ila tunarudi huku tunamkuta bibi yake na Damian akiwa hoi kitandani, amekataa kwenda hospitali kwa sababu tu anamtaka Sara awepo nyumbani. Pia amekataa kula kabisa chakula, anasema mimi namtaka Sara aje hapa nyumbani, vinginevyo siwezi kula chakula wala kwenda hospitali. Oh bibi, kwa nini? Jamaa anataka hata kumueleza bibi ni kwa namna gani Sara alivyo, lakini bibi hataki kabisa, anasema namtaka Sara. Bibi, huwezi kumsubiria Sara ndo uende hospitali. Bibi anakataa, anasema bibi, hai mimi niletee Sara hapa ndo taweza kufanya yote hayo. Jamaa hakuwa na namna, ikabidi amfuate Sara. Sara mwenyewe anakaza, anasema mimi siwezi kurudi hapo. Sara, nakuomba usifanye kwa ajili yangu, lakini nakuomba ufanye kwa ajili ya bibi, nakuomba. Najua yote kwa yote, kweli ulikuwa na makosa, lakini naomba ufanye hivi kwa bibi yangu, anaumwa eti. Na pia hataki kula wala hataki kwenda hospitali, naomba ufanye kwa ajili yake, usifanye kwa ajili yangu. Nakuomba sana Sara. Sara alielewa akasema ya, naomba mwambie bibi nitakuja. Isi asante sana. Sasa baada ya Sara kukubali kwenda nyumbani kumwangalia bibi, alifika na kweli alienda kule kwa bibi. Bibi hatimaye alikubali kula chakula na pia akakubali kutumia dawa, bibi akawa sawa. Jamaa anakuja kumuuliza vipi, anaendeleaje huko bibi? Bibi anaendelea vizuri na pia amelala. Sara, nakushukuru na hata sijui nikushukuruje Sara kwa kweli. Tafadhali nakuomba usianze kuongelea masuala yako binafsi. Mimi niko hapa ni kwa ajili tu ya bibi, sijaja hapa kwa ajili ya mambo yako. Kwa hiyo naweza nikaenda sasa. Sara, samahani, tunaweza tukawa tuna maongezi, tafadhali naomba tuongee. Sawa, haina shida, lakini kuna kitu nataka nikuoneshe kwanza. Alimuonesha jamaa hicho kitu kupitia simu yake na hatujui alimuonesha kitu gani, ila tunakuja tu kumuona Damian ana play kitu kwenye simu yake kisha anamsikilizishia John. Hii John sauti yake kabisa anaisikia. Hii sauti alikuwa anaiongea siku ambapo alipokuwa na binti, anamwambia sikiliza Sara, utajiri hauji kirahisi kama unavyodhani Sara. Yaani Damian pamoja na Olivia, hawa watu hawa wana utajiri na huo utajiri ni mkubwa sana, wameachiwa na wazazi wao. Binti anamwambia hayo mimi hayanihusu na sioni kabisa kama ana maana kwangu. Sara, sikiliza, hii ni maana kubwa sana ya utajiri. Sara, fanya kitu kimoja, wewe fanya utembee na Damian, nitembee na Damian, alafu ukishatembea naye sasa utapata mimba, alafu hiyo mimba tutaitengenezea story kubwa sana hapa Nigeria ambayo haijawahi kutokea, alafu tutaiwekea na caption moja kubwa sana kwamba mtoto wa kitajiri ametembea na mdada wa kazi kisha akampatia mimba.
Unaonaje hiyo caption ambayo tukiweka hapo? Tutaiuza kwa bei kubwa hiyo habari. Binti alishtuka sana kusikia maneno kutoka kwa mpenzi wake wa zamani. Wakati anaongea yote jamaa, kumbe binti alikuwa anamrekodi ili angalau yeye alimrekodi kipindi kile wakiwa wanafanya mapenzi. Hasa na yeye binti amemrekodi haya yote. Jamaa anazidi kumsihi, anamwambia sikiliza Sara, sasa tutakuwa matajiri kupitia familia. Sasa Shemu kama Shemu ameshajua ukweli, kwa hiyo anamwakia kichizi shemeji yake. Jamaa kweli hapa ameyatimba ni, alafu ni mbele ya Olivia. Ikabidi na yeye atoe moyoni mwake, anamwambia kwa hiyo hivi ndivyo unavyokuwa unawafanyia wanawake kila siku eh? Unawachezea kisha unawaacha, si ndio? Ah, sikiliza shemeji Olivia, naomba unisikilize, sijafanya akala kofi kwanza. Mpuuzi wewe. Yaani najilaumu mwenyewe ni kwa nini nimekuwa na mtu mpuuzi kama wewe. Yaani mdada wa watu alijinyima kwa ajili yako usome ili uje umsaidie. Haya ndio unayemlipa? Eh? Haya ndio ni malipo yake, lakini bado tena unataka tena kumuingiza tena kwenye mipango yako ya kipuuzi. Sala, njoo hapa rafiki yangu. Yaani tunamshukuru sana Sala, bila Sala kwa kweli tusingefahamu mipango yako michafu kwenye familia yetu. Ah, Sala. Sala, kwa hiyo wewe umenisaliti mimi? Lakini hii ilikuwa ni mipango yetu, ilikuwa ni mpango wako, sio mpango wangu mimi. Yaani Sala wewe, subiri kwanza. Yaani pamoja na wote uliomfanyia binti bado unataka kumpiga jaribu na kuua hapa hapa. Umesikia mpuuzi wewe? Sasa nitahakikisha maisha yako enda kuozea jela, umesikia? Maisha yako yote enda kuozea jela. Mwamba plani zake zote ziko wazi sasa, hana namna, inabidi tu akimbie. Kaka muona mwacha anakimbia, usijali, mwacheni tu. Nyumba imezungukwa na maskari, hafiki popote yule. Yaani kwa hali hii tahakikisha anaenda kuozea jela yule, wala msijali kabisa yani. Kwa kosa ambalo John alilifanya, adhabu pekee inayomfaa ni ya yeye kwenda kuozea jela tu, maana hakuna namna. Basi Damian akabidi amwambie binti kwamba samahani sana kwa wakati ule nilipokufukuza bila kukusikiliza Sara. Damian, ninachokushukuru mimi ni kunisaidia kumaliza hili swala. Olivia ilibidi awaachie nafasi watu wawili waweze kupiga stori zao na wayamalize vizuri. Walimaliza tofauti zao na sasa Damian anamtambulisha mbele ya familia Sara kama ni mchumba wake na anapanga kufunga naye ndoa. Familia ilifurahi sana baada ya kusikia hili jambo hili, hususan dada wake ambaye ni Olivia pamoja na bibi pia. Kuhusu John, stori yake iliishia hapo baada ya kukamatwa na kupelekwa jela. Ilimpa nafasi binti ya kumove on na kuanza mapenzi mapya. Na huo ndo unakuwa mwisho wa When a Woman Loves. Ulikuwa nami wako LDJ. Asante kwa kufuatia chaneli yetu ya E7Pass. Kumbuka kucomment na kusubscribe, lakini pia usisahau kutana na notification bell. Tukutane kwenye video inayofuata. Bye bye.